Jina ya mkale anakufa next, eh? Mkale anakufa next. Unajua tukishamaliza kuzika baba, kuna mkale anakufa next. Na mimi niko na jina. Leo nataka niwaambie mkale anakufa next. Eh? So before niwaambie jina, wacha nisi announce kwanza. Before niwaambie jina, probably nataka msikize hii message. Wazee ambao wanakaa kwa center, special announcement. Wazee ambao wanakaa kwa center, tumesema ikifika saa 2 usiku tutaki kuona mzee kwa center. Hiyo ni association ya vijana wamesema. Wazee, huwezi kaa kwa center, unafanya mpaka kijana wako hawezi pita na dem kwa center. Ha? Kitu ya kwanza. Kitu ya pili, wazee mmefanya community yetu imerudi nyuma kabisa. Hakuna kijana ama wajukuu wanajua story kuhusu ukoo yao. Wazee mmeishia center. Na next, hizo matumbo mko nazo hapa Barwessa ama hapa Baringo na Rift Valley at large. Wazee wengi matumbo yenu sio ya pesa, ni ya shida, njaa tupu, eh? Ni ya chai tu, ile chai unakunywa center ya glasi ndio inafanya unone tumbo. Hiyo ni tumbo ya umaskini, na sisi tu kama vijana tumekataa. Wazee mkae nyumbani, mpange kazi zenu, mpange familia yenu, mpe wajukuu story ya familia, watu wajue venye generation inafaa iende. Hii ujinga ujinga ya kukaa center, sijui mnakaa mzee kwa mzee, hiyo ni ujinga. Unafuatilia kijana kitu hakuna, ina maana, upumbavu kabisa. People have to explore. So jina mkale anakufa next. Keep following me. Like Malema Genz pale hivyo. Mm-hmm. Baringo Gen Z. Mambo ni live. Next time Young Billionaire. Tunakutana one on one. We'll be staying here. Eh? Tuko hapa. Omera niki.